Mwali wangu, uke ndio kila kitu katika ndoa. Ukifeli hapo mwali wangu utabaki kuhesabu talaka tu. Uke unahitaji matunzo, kujisafisha kabla hujaingiza kidole. Na sehemu unayochutama hakikisha ipo safi. Usije kuchutama sehemu ambayo ukishatoka hapo tukienda kumpa mautamu mumeo tayari umempa na mayuti kibao.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kungwi Dume? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Kungwi Dume ili uweze kujifunza mambo mengi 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 sana. Tunasema hii ni elimu ndani ya burudani. Elimu hii huna haja ya kwenda kulipia sehemu yoyote ile. Elimu hii utaipata hapa hapa kwenye chaneli yangu ya Ibrah Thedon Official Kungwi Dume. Basi siku ya leo kuna vingi sana ambavyo unaviona mbele yako, lakini pia kuna mengi unaweza kujifunza, hususan yale ambayo wewe ulitamani kuyajua. Najua kuna maswali mengi siku ya leo, basi nitajibu maswali yenu, lakini pia nitakuja kuambia ni kitu gani siku ya leo nitafundisha. Karibu sana. Katika nguo zote wanazovaa wanawake, chupi ndio vazi pekee linalokuwa jirani kabisa na uke. Hivyo humfanya mwanaume kuwa na matamanio anapoiona chupi yoyote ile. Mwali wangu, fahamu chupi yako ina uwezo mkubwa sana wa kuvuta umakini wa mwanaume wako. Ndio maana mwanamke hupaswi kuanika chupi hadharani, kwani mwanaume akiona humpelekea kufikiria taswira ya umbile la mwanamke mwenye chupi hiyo. Sawa. Vazi la chupi linaweza kumfanya mwanaume akavutiwa na wewe na kukutongoza kabisa. Na wakati mwingine mwanaume anaweza kuamshwa hisia kwa kuishika chupi yako. Na kusisitiza mwali wangu, usianike chupi nje nje tu. Simaanishi isianikwe juani, hapana. Bali hakikisha hapo panapofikia mionzi ya jua wanaume hawapaoni, na si nje uwanjani kabisa. Yaani unaanika unajua pana wanaume au wapangaji au hata kaka zako. Haipendezi mwali wangu, sawa? Naam, kama kawaida yetu tuanze na kujibu maswali ya wadau, maswali ya wali wangu, maswali ambayo wewe ulikuwa una hamu ya kutaka kujua. Je, jibu la swali lako ni lipi? Sasa tuanze na kujibu maswali ya watu. Huyu anasema Bibi Rehema 1977 anasema kaka Ibrahim, group lipo shingapi? Group lipo, karibu sana. Namba yangu ni 0652 355 325. Hapo kwenye screen itaonekana. Ni group ambalo unajifunza mambo mengi, kuna vitu vingi vya kuweza mashallah. Ili bana linaitwa mbilimbi. Kama unakumbuka Kungwi Dume nilimwambia yule mshikaji kichwa kama mbilimbi mbovu. Sasa hii sio mbovu. Mashallah. Tunaendelea. Nitawaambieni pia kazi yake. Haya. Tupe Kungwi Dume watu tujue kuifinyia kwa ndani. Nafikiri nimeshaizungumzia maana kuifinyia kwa ndani. Ehe, wakubwa ndio tunaelewa. Naam, wakubwa ndio wanaelewa. Haya, anasema nasubiri sana yo kaka, mimi nataka kuingia kwenye ndoa sasa nakuhitaji. Karibu sana kwa huduma yangu. Nakupenda na ningekuwa na uwezo ukawa mume wangu. Mashallah, ni jambo zuri, karibu sana. Kaka, nashukuru sana, nimejifunza mengi kupitia vipindi vyako. Mungu akupe maisha marefu inshallah. Lakini naomba kujua mwanamke akiolewa kuna kisahani cha udongo kinakaga chumbani. Je, kazi ya hicho kisahani ni nini? Amezungumzia kisahani cha udongo ambacho ni hiki hapa. Hiki ndio kisahani cha udongo. Kazi ya hiki kisahani especially kwa wale ambao wanandoa huwa kinakaa chumbani. Na kazi yake kubwa hiki kisahani ni kufanya usafi wa mumeo. Nikisema usafi nazungumzia swala moja, swala la pili. Leo nitakufundisha masuala mawili. Usafi wa kwanza, hiki kinatumika kama kusinga Ile diuyu, tuseme diuyu, ile diuyu Kiingereza iko diuyu, tafsiri yake unatumia hiki kisahani kuweza kuisinga diuyu. Umeelewa? Baada ya hapo sasa kuna kazi nyingine. Hiki kinatumika kunyolea. Yaani sisi wafundaji waga tunawafunda watu, tunawaambia utakapomnyoa mume wako hakikisha zile nywele nifunguke tu, maana kungwi dume kazi yake ni kufunguka. Nifunguke au niache? Yaani yale mavuzi unayomnyoa mume wako hayapaswi kusambaa sambaa. Kwa hiyo hiki ndio kifaa pekee kinachotakiwa kutumika kuyahifadhi, na hiki sasa kinatakiwa kiwe na maji. Yaani humu unaweka maji yako halafu unamnyoa, uwe na kitambaa. Kwa maana hiyo nywele zinashika sana kwenye maji, huwezi kuona nywele zikiwa zimefanyeje, zimesambaratika sambaratika. Tutakuja kufundishana wakati mwingine kuhusu hiki kisahani, vikombe, na ndio maana leo hii mnaviona hapa vitu vingi vipo mbele yangu. Nafikiri utakuwa umenielewa. Tunaendelea na swali. Kungwi waliokuwa hawajaolewa kuvaa shanga, je, inastahiki? Jamani, uzuri leo nina shanga hizi hapa. Shanga special kwa watu waliofanyeje, wanandoa walioana. Lakini kuna wengi sasa hivi wanavaa shanga hawajui maana yao. Kuna wengi wanavaa shanga ili mradi wamevaa, na kuna wengi wanavaa shanga kama urembo. Jamani, shanga zina maana yake, shanga zina matumizi yake. Usivae shanga ili mradi umevaa ukasema ni urembo. Kuna wengine sasa hivi wanavaa mpaka zile cheni za silver, sio cheni za goldi. Nitakuja kulielezea hili, ngoja tujibu maswali ya watu wengine, na nitakuja kuambia kila umuhimu wa rangi ya shanga. Kama hapa tunaona hiki ni kiuno chako wewe mwanamke, kina shanga tofauti tofauti, rangi ya njano, sio kijani, sio. Nitakuja kukwambia maana yake. Na tunaona nimeshika rangi nyekundu na rangi nyeupe, nitakuja kuambia pia maana yake. Acha tuendelee kwanza na kujibu maswali ya watu, alafu tutakuja kujuzana zaidi. Haya, binafsi na kuelewa mno kaka, barikiwa kutuelimisha from Kenya. Nashukuru sana watu wangu wa nguvu kutoka Kenya. Shukrani sana Kungwi Dume, sitochoka kufuatilia, nashukuru sana. Asante Kungwi Dume. Vipi kuhusu mume na mke kunyonyana sehemu za siri? Kitaalam hairuhusiwi. Kitaalam jamani, hairuhusiwi. Ila kwa sababu tunapenda kunogesha nogesha vitu, unaweza kunogesha, lakini kitaalam sio jambo zuri. Ingawa sasa hivi ndio ipo sana, yani kwamba bila kumnyonya, bila kumnyonya, ina maana upati ladha. Kwa hiyo ili utengeneze ladha, na kama mnakumbuka Kungwi Dume sehemu ya 5 nilizungumza usilambe mwiko wakati wa kuonja mboga.
Mungu aja ng'ombe ushaulamba mwiko, msitukane wakunga, uzazi ungalipo.
Mwiko haulambwi. Ni marufuku kulamba mwiko wakati wa kuonja mboga. Mimi ningeomba unielekeze jinsi ya kutumia shanga kwa sababu unajua wanaume wengi mafunzo kama haya hawapendi. Nitaelezea, lakini pia shanga hizi nimeelezea sehemu ya kwanza kwenye series ya Kungwi Dume, nimezielezea, nimeziweka pamoja. Haya, anasema hivi Kungwi, nikitaka kufunzwa unaweza kuja mahala niko kwa wenye tuko nje ya TZ. Samahani kwa hilo, naomba jibu. Inawezekana, maana na mwali pia Kenya, watu wangu wa Kenya nitakuwa huko. Huyu anataka kuungwa kwenye grupu, karibu sana. Huyu anaitwa Asma, anasema nitajitahidi kufuatilia, yani nipo Oman, nataka nikirudi wangu niwe mpya jamani. Yani ni mengi najifunza zaidi, nashukuru. Nashukuru sana, Mungu akujalie, amin. Nashukuru sana. Kaka, nashukuru mno, wengi wanashukuru, lakini habari kaka, mbona hukumalizia kusema unaifinyia vipi kwa ndani? Fuatilia Kungwi Dume sehemu 25 nimeielezea. Farhana Omari anasema jamani, tunaomba wafundishe wanaume. Sasa kiukweli wanawake wanajitahidi mno, ila wanaume hawajui kabisa maana hata ukifanya yote hayo. Sasa wanaume wa sasa bora upate wazee Wanaelewa. Mtu unamwekea kanga, yeye anachukua bukta ya wako kizungu. Sijui hili ni janga, bukta ya kwako kizungu. Sijui hili ni janga la Afrika. Wanaume jamani, wanajiangalia wao tu, hawajali kidogo alivyoandika andika, lakini nimemuelewa. Ndugu zangu wanaume, mwanamke anapokufanyia jambo, aidha kukupa kanga, vaa, ana maana yake. Usije ukaacha kanga ukasema ni vazi la kike, ukachukua bukta yako ukavaa. Manzali unavaa, mazali unavaa, uendi nayo kazini, vaa. Umeshinda nyumbani, umepewa kanga, basi kuna kitu kikubwa sana unaweza ukawa unataka kufanyiwa. Ila ni kwa sababu wanaume tunaamini kwamba hivi vitu anavifanya mwanamke tu. Si hivyo, hata we mwanaume unatakiwa kuna baadhi ya vitu vifanye. Na ndio maana mimi ukija kwangu pia nakufundisha, yani nakufunda. Kuna fundo pia la wanaume. Mwanaume, mimi na msaidizi wangu wa kike atakufundisha vitu vingi sana, kwa sababu siwezi kumfunda mwanaume mwenzangu, ila nitakuja kuzungumza naye mwanaume mwenzangu. Ila swala la kukufanyia namwachia msaidizi wangu, bwana, nampa maelekezo, fanya hiki, fanya hiki. Comment ni nyingi jamani ya maswali, siwezi kuzisoma zote jamani. Mimi nishawahi kuifinyia kwa ndani jamani, huyo mkaka mpaka leo ananiganda, alafu simpendi. Ndo madhara yake. Ukifundisha kitu watu wakikifanyia kazi kinaleta madhara tofauti. Hapo kwenye utangulizi nimecheka vibaya. Haya jamani, comment ni nyingi, nikisema nizisome comment zote tutakesha, na hakikisha unauliza swali ili wiki ijayo nikirudi hapa niweze kulijibu. Na mwe mnaandika kwa usahihi. Kuna baadhi ya comment za watu sijazisoma kwa sababu sijaelewa uandishi wao ni uandishi wa namna gani. Wengine sio wa Tanzania, lakini baadhi ya waandishi wanajitahidi, wengine ndio hivyo. Kwa hiyo jitahidini sana mwandiko ama maandishi yawe kwenye mfumo mzuri. Sasa leo bwana, leo bwana, yale maswali yenu yale maswali yenu yale maswali yenu yale yale maswali yenu yale ya kwamba nasafishaje, je, nisipoingiza inakuwaje? Sasa hii ndiyo sehemu husika, sehemu husika. Na topic ya leo ni kwamba jifunze namna ya kusafisha uke wako. Kutokana na maswali mengi sana, nasafishaje, kwa nini siingize kidole sijui. Sasa leo nakuja kukufundisha jifunze namna ya kusafisha uke wako. Unasafishaje? Unakuwaje ili uwe msafi? Na je, mbona unakuaga unatoaga harufu? Ni harufu ya namna gani? Basi ungana na mimi uweze kujua. Karibu. Mwali wangu, uke ndio kila kitu katika ndoa. Ukifeli hapo mwali wangu utabaki kuhesabu talaka tu. Uke unahitaji matunzo, kujisafisha kabla hujaingiza kidole. Na sehemu unayochutama hakikisha ipo safi. Usije kuchutama sehemu ambayo ukishatoka hapo tukienda kumpa mautamu mumeo tayari umempa na mayuti kibao. Naam, tumerejea tena. Sasa tunasafishaje? Na unasafishaje uwe msafi? Wengi walitaka kufahamu na wengi wanataka kujua ni namna gani unaweza ukasafisha ukawa msafi. Sasa leo acha nikung'ate sikio na nikwambie ni namna gani unaweza kutumia kifaa maalum kwa ajili ya kusafisha. Na je, ni sahihi kusafisha na sabuni? Je, ni sahihi kuingiza vitu ili utoe uchafu? Basi nitakupa njia mbili tofauti tofauti na nitakufundisha njia tofauti tofauti za namna unaweza kufanya ili kusafisha uke wako. Kwanza kabisa nilishasema uke hautakiwi kuingiza kitu chochote kile, na nikasema uke hautakiwi kuingiza kidole, nikiwa na maana. Tukija kisayansi, haitakiwi na haipendezi, kwa sababu unapoingiza ingiza vidole unaweza kusababisha ugonjwa wa PID. Wengi wanaweza wakashangaa PID ni ugonjwa gani? PID inasababishwa na nini? PID inasababishwa na bakteria ambao wanaenda kushambulia kizazi cha mwanamke. Yaani kuna bakteria ambao wanaingia kule wanaweza kusababisha kuharibika kwa kizazi, na ndio maana unakuta kuna wanawake wengine wagumba, hawazai tena. Kuna wanawake, yani ugonjwa wa PID na una dalili zake, sometimes ute ute ule kuwa nafikiri wengi mtakuwa mnaelewa. Sasa twende upande wa pili. Na ngoja kwanza nirudi hapo hapo kwenye PID na kwenye namna ya kujisafisha kisayansi. Sayansi unaambiwa ili usafishe uke wako ni lazima uchukue maji yako. Haya maji na kuelekeza kisayansi namna ya kusafisha uke. Unamimina kwenye beseni. Kuna dawa huwa zinauzwa, nitakutajia dawa gani. Unaweza ukanicheki WhatsApp nikakwambia katafute dawa 1 2 3. Hii ni njia ambayo wewe unaweza kusafisha uke wako. Unatia dawa mle, unamimina maji yako. Kisha mimina maji yako, unachuchumaa, unakaa kwenye lile beseni. Ina maana yale maji yanaingia ile sehemu husika, na pia unatumia yale maji kusafisha. Unaweza kusafisha uke wako hivyo. Lakini pia kuna watu wengine wanakuambia uke unajisafisha wenyewe, kwamba ukishamaliza kufanya lile tendo, wewe ukienda ukichuchumaa tu zote zinashuka. Ni kweli zote zinashuka, lakini sio kama anavyosema zote zinashuka. Lazima kuna ugando ugando, kuna vitu ambavyo vinabaki baki mle. Kwa ni lazima vitoke, kwa sababu visipotoka vikaendelea kushindiana kushindiana kushindiana, mwisho wa siku unakuta mwanaume kisha ingiza yuri lake, unakuta anatoka na kiharufu fulani hivi kibaya baya. Yani wewe fuatilia, kama wewe mwanaume mwenzangu, fanya hii practice, utakuta kama umetoka na wanawake watatu wanne, lazima utakutana na mwanamke ambaye kidogo ana kiharufu tofauti na hawa ambao umetoka nao. Na unaweza ukakutana na mwanamke mwingine ambaye wewe ukifanya hivi alafu ukafanya hivi usisikie harufu. Lakini kuna wengine ukifanya hivi ukatoa ukafanya hivi unaona tofauti. Kuna wengine ukifanya hivi ukifanya hivi unaona. Sasa kuna namna ambavyo wanawake mnashindwa kujisafisha. Kwa hiyo hili ni darasa mojawapo la mimi kuwafundisha ni namna gani unaweza kusafisha uke wako. Sasa tuje kwenye namna ya usafishaji. Kitaalam, kisayansi ni kama nilivyokuambia, watakwambia usiingize, lakini huku kijadi kikungwi kungwi kwa makungwi ni lazima wakwambie ingiza kidole. Na kisayansi wanakwambia sijui utatengeneza fungus sijui nini PID, lakini ukija kuangalia mabibi zetu ndio walikuwa wanasafisha hivyo na walikuwa wanaingiza vidole mpaka wanakata moto, mambo yalikuwa mazuri. Sasa kwa nini sasa hivi tunaambiwa usiingize kidole? Na ukija kuangalia baadhi ya vitu vingi sasa hivi vinaenda kisayansi kuliko kwenda kijadijadi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi nakufundisha namna ya usafishaji uke. Kuna namna ambavyo unatakiwa wewe usafishe. Moja kabisa ni lazima usafishe juu kwenda chini. Yaani sio chini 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 kwenda yaani juu kwenda chini. Nafikiri utakuwa umenielewa. Yaani kwamba safisha juu kwenda chini, juu kwenda chini, sio chini kwenda juu. Maana ukianza juu sijui haya.
Ni lazima uanze na sehemu ya makwapa, kwapa zako mbili hizo zinazoshikilia uke, ni lazima uzisafishe kushuka chini. Safishe vizuri kushuka chini. Halafu baada ya hapo kunakuwaga na kuna uchafu uchafu fulani, ndio pale tunaposema natakiwa uingize kidole, sio hiki, sio hiki, sio hiki, ni hiki. Tena ingiza kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto, yaani usiingize hivi afu kafanya hivi, yaani unakuwa kama unakwangua hivi. Unajua kuna kama ulishaikula kitu hivi alafu ukawa unakwangua hivi. Sasa ile ingiza kama unakwangua hivi, yani unaingizia hivi pa pa, ili uchafu wa pembeni pembeni pia uweze kufanyeje, uweze kutoka. Unapoingiza hivi ukafanya hivi, ina maana kuna kauchafu cha pembeni lazima ufanyeje, lazima ukiache. Kwa ni lazima ukwangue kushuka chini. Unakuta huu ukisafisha vizuri, yani mpaka hiki kinashindwa kuingia. Sio kushindwa, kinaingia lakini unakuta kinabana. Yani kama vile kimefikia mwisho, basi ujue hapo mke wako umeanza kutakasika, au mke wako tayari ule uchafu chafu umeanza kufanyaje, umeanza kutoka. Kujitahidi mtoto wa kike, unapotoka kufanya tendo na mtu wako na mumeo, safisha. Ingawa ukikaa hivi zenyewe zinashuka, ila kuna ile kujitakasa zaidi. Hii inasaidia hata harufu harufu isiweze kubaki, kwa sababu unaposafisha juu juu utatengeneza harufu ambayo baadaye itakuja kukutengenezea harufu mbaya zaidi. Na ndio maana kuna wanawake leo hii hata wafanye vipi wafanye vipi, bado unakuta chini kuna kaharufu. Yaani nature yao, yani tuseme tayari ndo ishakuwa sijui niseme ishakuwa imekithiri, yani kwamba kila ukifanya hivi harufu, kila ukifanya hivi, na huwa inatengeneza ute ute fulani hivi hapa, yani ni kama unaona hii ute ute huu unaotoka. Oh. Sasa kuna wanawake unatokaga ule mweupe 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 mweupe, alafu na wengine ikiingia hivi pap, inaingia namna hii, natakiwa huwe kama hivi mweupe, wao huaga unatoka kama vile una mabuja, yaani mabuja sio mabuja, unga sio unga, mweupe. Alafu sasa hii kuna vitu viwili, kuna wale ambao unaweza ukatoka buja buja kama hivyo haunuki, na kuna wale ambao unatoka buja buja alafu kuna kaharufu fulani hivi kinasikika ambacho harufu mbaya, na kuna wale ambao ukiingiza tu hata kama pa umeenda pafu mbili, moja mbili, ukifanya hivi unatoka na ule mabuja mabuja. Jamani, na mengi ya kufundisha kuhusu uke. Anyway guys, mimi niishie hapa, muda kama bado au niendelee? Nahisi muda tayari. Mimi niishie hapa, tukutane kipindi kingine, kipindi kijacho, na kuja kumalizia kuhusu uke. Oh, nimesahau. Unaposafisha uke na unapofanya maai na mume wako tendo la ndoa, hakikisha wewe mwanamke ukitandika shuka yako, shuka yako haidondoki au haidondoshi ule ute mnaofanya na mumewe. Yaani huu ute usidondoke dondoke, yaani ni marufuku na ni mwiko shuka kutengeneza doa mkiwa mnafanya. Na ndio maana vyumba vingi kwa watu waliofundwa unakuta kuna shuka safi yenye maneno mazuri, mito safi, alafu hata kifanya huwezi kuona, sio unafanya mimaji kibao tayari umeshachafua shuka, haipendezi. Nitakuja kuwafundisha namna ya matumizi ya mito, matumizi ya hiyo kufanya. Hii pia inakuaga kwa wanawake wale kidogo wanene wanene, yani sometimes kidogo kidogo shuka zinakuwa zina. Kwa hiyo mtoto wa kike haitakiwi ufanye alafu Shuka ichafuke ni matusi makubwa sana, tena sana. Unatakiwa mtoto wa kike ukishamaliza kupekechwa, ili shuka yako isichafuke, wewe bana mapaja yako. Sasa usije ukaacha wazi hivi alafu kila kitu kikaenda hadharani ukachafua shuka, utanitia aibu. Ukishaona sasa umemaliza kile, we bana hapa. Hii ni zoezi simple sana. Sasa sio wewe mtoto wa kike umefanya shuka yote imeloa, shuka, utajikuta wiki nzima unabadilisha shuka. Kwa hiyo kwa mengi zaidi ungana nami kwenye group langu la WhatsApp. Namba yangu nimeshaitaja ni 0652 355 325. Alamsiki, niwatakie siku njema, kazi njema, majukumu mema. Tuseme mbona umegoma kuaga? Bye bye.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi